Mtazamaji wa BMTV Tanzania, leo tuendelee kuangazia zaidi mzozo uliopo na vita inayoendelea kati ya taifa la Ukraine na Urusi. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya mapigano kati ya Ukraine na Urusi, tunaambiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo ameamua kuvaa gwanda za jeshi la nchi hiyo na kuingia uwanja wa vita ili kulitetea taifa lake. Tetesi zilizokuwepo ni kwamba rais huyo ameikimbia nchi yake, ambapo leo amejitokeza na kuwaomba wananchi kuzipuuza taarifa hizo, huku akisema kufa na kupona watapambana na Urusi mpaka hatua ya mwisho. Rais Volodymyr Zelensky amekataa ofa ya Marekani ya kumsaidia kuondoka Ukraine ili kuokoa maisha yake wakati majeshi ya Urusi yakiwa yameuzingira mji mkuu wa Kiev, ambapo amenukuliwa akisema, mapambano yamefika, nahitaji risasi, si msaada wa kuondoka. Mapema asubuhi Jumamosi Februari 26 mwaka 2022, maafisa wa Ukraine wamedai kuwa Urusi imepoteza takriban wanajeshi 3500 katika siku mbili za kwanza za vita kati ya mataifa hayo mawili. Maafisa wakuu wa jeshi la Ukraine walitoa chapisho kwenye Facebook kwamba kulingana na makadirio yake, Urusi imepoteza ndege 14, helikopta 8, vifaru 102 na magari mepesi 536 ya kivita. Mykhailo Podolyak, mshauri katika serikali ya Volodymyr Zelensky, alinukuliwa na vyombo vya habari vya Ukraine akisema wanajeshi 3500 wa Urusi wameuawa katika mapigano hayo na karibu askari 200 wa Urusi wamekwisha kuchukuliwa mateka. Urusi bado haijakubali hasara hata moja ya mapigano katika operesheni ya Ukraine. Maafisa wa polisi wamedai kuwa Urusi ilifanya mashambulio ya anga huko Odessa na kuharibu miundombinu ya kiraia huko Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa taifa lake kujumuishwa katika Umoja wa Ulaya kutokana na uvamizi uliofanywa na Urusi. Kupitia ujumbe katika mtandao wake wa Twitter hii leo, Zelensky amesema huu ni wakati muhimu kumaliza mazungumzo kuhusu swala hilo ambalo limechukua muda mrefu na kuamua kuhusu wanachama wa Ukraine katika Umoja wa Ulaya. Zelensky ameongeza kuwa amefanya mazungumzo na rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel kuhusu msaada zaidi pamoja na mapambano ya kihistoria ya raia wa Ukraine kwa siku huru za baadaye, ambapo Ukraine haijaorodheshwa na Umoja wa Ulaya kama taifa linaloweza kujiunga rasmi katika umoja huo. Kwa siku za nyuma kumekuwepo na wasiwasi kwamba kuchukua hatua kama hiyo huenda kukaathiri uhusiano kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya. Maelfu ya raia wa Ukraine wamevuka mipaka kuingia katika mataifa jirani katika upande wa magharibi kutafuta usalama, wakati Urusi ikiushambulia mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine kwa mashambulizi ya anga kwa siku ya tatu sasa. Wengi wa waliowasili katika mataifa hayo jirani ni wanawake na watoto pamoja na wazee, baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Alhamisi kuwapiga marufuku wanaume wenye umri wa kujiunga na jeshi kuondoka katika nchi hiyo. Hapo jana, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wakimbizi UNHCR Philip Grandi alisema zaidi ya wakimbizi 50,000 wa Ukraine wametoroka nchi hiyo kwa muda usiozidi masaa 48, huku wengine wakiendelea kuelekea katika maeneo ya mpakani na wengi wao wakikimbilia katika taifa la Poland na Moldova. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, bila shaka utakuwa unajiuliza ni nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika taifa hilo la Ukraine ambalo linakabiliwa na siku ya tatu sasa ya kushambuliwa kwa kiwango kikubwa. Baadhi ya mambo ambayo yanazungumzwa zaidi ni kuhusiana na maafisa wa Ukraine ambao wamesema vikosi vya Urusi vinajaribu mara moja kuuvamia mji mkuu wa Kiev na kuondoa uongozi ulioko madarakani. Rais Volodymyr Zelensky yeye anaapa kuendelea kupigana huko Kiev, akiwaonya raia wa Ukraine hawawezi kumudu kupoteza jiji hilo na lazima wajiandae kwa usiku mgumu. Lakini pia kinachoendelea sasa hivi ni milipuko ambayo imeripotiwa kote Kiev Na mapigano yamekuwa yakiendelea katika miji mikubwa ya Ukraine kusini, mashariki na kaskazini, ambapo Marekani, Uingereza, Kanada na Umoja wa Ulaya kwa mara ya kwanza zimemwekea vikwazo vya moja kwa moja Rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Tunaambiwa kwamba usafiri wa anga Urusi ukijumuisha mashirika ya ndege ya kibiashara na ndege za kibinafsi umepigwa marufuku na idadi kubwa ya nchi duniani. Endelea kutufuatilia BMTV Tanzania, nasi tutaendelea kukujuza kila ambacho kinaendelea kutoka katika taifa la Ukraine na mapigano yanavyoendelea katika taifa hilo.